Akamwambia mlipozunguka mzima mlima hii sasa imetosha. Maana kuna mtu mmoja pia ambaye alikuwa amekaa katika kisima cha Bethesda miaka 38, na kwa sababu hiyo sasa alikuwa amekata tamaa. Hata sasa ni kama hakuwa na haja na uponyaji. Situation yake alikuwa comfortable in that situation. Kuna Wakristo wengi ambao wako comfortable katika situation ambayo waliomo siku ya leo, ndio maana they don't even want to arise and fight for their destiny. Yule kiwete ambaye Paulo na Sila waliponya akiwa katika mlango wa kanisa, alikuwa amezoea kupewa pesa. Kuna watu wako na uwete katika ulimwengu wao wa roho na wamezoea hiyo uwete, kwa sababu hata kama hiyo uwete ni disadvantage katika area fulani, lakini katika area nyingine iko na advantage. Kwa sababu gani? Hiyo uwete ilikuwa inamsaidia kupata pesa bila kwenda kazi. So akaona hata nikikaa tu hapa na nitakula, nitakunywa, watu watanipatia tu pesa. So hakuna haja hata nipiganie at least nipate nikuwe kama watu wengine. Kwa sababu huyu jamaa walikuwa anapita pale wanampea pesa. So hata alipowaona mitume kutoka kanisani, hakukuwa na expectation nyingine zaidi ya ile ambayo amezoea kupewa pesa. Alikuwa alipowaona anakunjulia mkono kama kawaida, is expecting to receive something. Lakini wakamwambia kwamba leo tuna dozi nyingine tofauti ya ile umezoea. Leo tuko na dozi nyingine zaidi ya ile ambayo umezoea.
Amen.
Nataka tukupatie solution ambayo sasa itakusaidia kutoomba pesa, upate miguu uende ukafanye kazi kama wengine ili upate pesa mahali watu wanapatana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upate hiyo pesa mahali sisi unatuombaka tunatoanga, hata wewe uende huko ukuje nayo. Kuna revelation fulani ambayo nimepata asubuhi wakati wa maombi, na nikakuja kuelewa kwamba Mungu wakati aliumba Adamu, Biblia inasema kwamba alibreathe, alipumua ndani yake roho wake. Alipumua ndani ya Adamu roho wake. So roho wa Mungu ni roho wa uzima. He quickeneth. The Bible said spirit quickeneth. Ni roho ambaye ako na life, zoe life in him.
Amen.
Na hiyo life ndio inafanya mwanadamu akuwe live concerning the things of the spirit. Hiyo uzima ambao roho Mungu anapeana ndio anafanya mwanadamu anakuwa live katika mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukianza kufanya utafiti katika kanisa la Bwana, utakuta watu wengi sana they are not live in the world of the spirit. Watu wengi wameboeka na injili, watu wengi sana wameboeka na neno la Mungu, watu wengi wameboeka na maombi, watu wengi wameboeka, they are not live. Hiyo life haiko. Hiyo life haiko, hiyo life of God concerning the practices, spiritual practices haiko katika Wakristo wengi. Ndio maana hata wakati tunaomba, ukisema pray, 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 unakuta mtu amesimama tu hivi kama kikingi, unajua sasa huyu utamsaidia namna gani? Sema alikuwa mtoto, ungechukua nyanya tatu, mwambie lala chini, ama tuende tu. Unajua mwalimu alikuwa anasema kama huko unashika subject shuleni, mwalimu wetu alikuwa anatuambia sijui kitabu niende niichemshe, nichukue hiyo maji yenye imechemshwa nikupatie ukunywe ndio ushike hii subject, ama sasa namna gani? Sometimes Mungu anafikiria vile atakusaidia ili ualign na the kingdom principles, ili ya kwamba ashuke katika maisha yako, na kwa sababu hauna ufahamu ya ile kitu ambacho maombi inaweza ikaleta katika maisha yako, unachukulia maombi kimzaamzaa. Hauna ufahamu ile kitu worship inaweza fanya katika maisha yako, unachukua ibada ya maabudu na sifa kama tu mzaa mzaa, kama tu kusikia nyimbo za dunia vile unasikianga tu, unasema tu kama kuna tu secular music na gospel music, unazicategorize katika hizo kategori mbili na unaweka katika weighing machine yako, unaona zote zimebalance. Hauoni kama kuna uzito mwingi katika ibada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ni vizuri sana ujifunze kuona mbali. Ujifunze kuona mbali. Nimekwambia shamba ambalo hauoni you cannot possess it. You cannot possess it. Ile baraka ambayo hauoni you cannot possess it. Na ndio maana Biblia imeandikwa mahali kwingi sana, open my eyes.
Open the eyes of understanding. Fungua macho yangu, fungua mimi. Unaweza kuwa unarithi vitu mingi sana hapa duniani, vile ndugu amesema, uende mbinguni uonyeshwe ulikuwa unarithi mambo kadha wa kadha hapa duniani.
Mhm.
Ulikuwa na uwezo wa kusaidia watu 100,000 hapa duniani wakule wakunywe, eh?
Mm.
Lakini kwa sababu macho yako yalifungwa, wewe haukuweza kuona ya kwamba your potential in this world, na so ukalala ukakosa kuafikia malengo na makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo nataka kuzungumza kidogo kuhusu the nature of Satan ama the wiles of Satan.
Mm.
For your information, we are not studying Satan, but we are learning to know his ways, how he operates, ili ya kwamba tukaweze kumshinda.
Operation. Mm.
Bwana asifiwe sana. We are studying how he operates, his tactics,
Mm.
how he wins, bila huwa ana win souls. Maana kuna vile mtu anaimba atia Yesu, Mungu na shetani wako kwa campaign. Ni kweli shetani ana campaign sana hizi siku za mwisho. Anataka kujiwania nafsi fulani. Ni kama wanasiasa. Kuna wa UDA na wa ODM, kila mtu anapigania watu wake waongezeke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And is very much interested in numbers. Hata kanisani kuna watu ambao shetani bado anapigana ili ya kwamba akawawini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni mfalme mjinga peke yake ambaye anaweza akaandaa vita pasipo kuchunguza ile nchi ambayo anapigana nayo, uwezo wao wa silaha ama jinsi ambavyo wamejihami.
Mhm.
Ni mfalme mjinga peke yake ambaye anaweza andaa vita kabla hajastudy ile nchi ambayo anaenda kupigana nayo. Wako na missiles, wako na magrenade, wako na matanka, wamejipanga namna gani, wako na majet fighter, wako namna gani kivita.
Mhm.
Hatunapanga tu vita, tunaenda kupigana na Russia. Kama leo Ruto asema tunataka kupigana na Russia, tumetangaza vita. Wewe unaona hiyo kitu ina make sense?
Ah, ah.
Bwana asifiwe sana. You have to study their tactics, how they operate.
Mm.
Wameshapigana na nchi gani na gani, wakashinda ama wakashindwa. So ndio vizuri uelewe.
Yes.
Uelewe the wiles of the enemy. Vile shetani anapigana watu. Vile shetani ana operate. How his kingdom reigns. Na tuna understand wiles zake kupitia neno la Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na understand njia na tactics za shetani kupitia kwa neno la Mungu. Maana Wakristo wengi sana wamepigwa. Wengine wanakuja kanisani lakini wamepigwa. Mahali ambapo alikuwa, position ambayo alikuwa anakalia, shetani aliwaondoa wakakalia kando. Biblia inasema kwamba nimeona princess wakitembea katika miguu na watumwa wakitembea katika farasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wakitembea wakiishi maisha ya kuhurumiwa. Wakristo ambao wako hopeless. Yaani umeokoka na uko hopeless, unahitaji deliverance. Kama umeokoka na uko hopeless, mpendwa, unahitaji kufanyiwa deliverance. Hata kama vitu zote zina fail, mpendwa, lazima unafaa kuwa na hope.
Mm.
Maana you don't hope in material things.
Amen.
Hata kama vitu zote zina fail, unasoma education i fail, biashara i fail, kazi i fail, ndoa i fail, yaani marafiki zako wako fail, lakini you must still have the hope in Christ Jesus. Lazima bado tumaini lako lisitingizike, ya kwamba hata kama mjomba wangu amenifail, lakini niko na Yesu mbinguni.
Amen.
Sasa hiyo hopelessness ni strategy fulani ambayo shetani anatumia kurushia Mkristo. Akishakurushia, unajua mtu ambaye ako hopeless hata akiongea unajua huyu ako hopeless. Mtu ako hopeless hata ukimfanyia kazi unajua huyu ako hopeless. Mtu ako hopeless ni yule amesharusha mikono. Anasema sasa mimi ni kama sitaweza. Yaani ile maneno anaongea, hata mama mwenye ako hopeless na mtoto wake akimuongelesha unajua huyo mama ana hope katika huyo mtoto. Maana ile matusi anamuita peke yake inaonyesha huyo mtoto hatakuwa na breakthrough. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee mwenye ako hopeless na ndoa yake, ile maneno anaongea kuihusu, unajua huyo ako hopeless. Mtu mwenye ako hopeless na biashara yake, akiongea maneno kuihusu, unajua huyo ako hopeless na hii. Anajua hii biashara hakuna mahali itaenda. Anakuambia hii haitaenda mahali.
Na shetani anatumianga hiyo situation ama hiyo scenario wewe kuzungumza maneno ambayo iko against na destiny yako, anakamata ile maneno anaiamplify. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuamplify ni kuyafanya sasa yanakuwa loud ama yanakuwa na uzito fulani katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuongea kwa kitu tu kimchezo mchezo na kanachukuliwa na kanawekewa uzito fulani katika ulimwengu wa roho na kanapewa authority vile ambavyo tumeona hapa, kanapewa authority fulani na yanapewa certificate, yanakuwa certified hayo maneno sasa kuoppress, kuwork against you, maana wewe ndio umeyapatia nafasi na mamlaka. Shetani anaitwa our adversary, yeye ni mshtaki wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema kwamba be sober and vigilant because our adversary the devil as a roaring lion. Yeye sio simba, lakini anajifananisha na simba ambaye anatafuta chochote cha kurarua. Anararua aje mtu? Ni mtu mwenyewe ambaye anafungulisha mlango ili ya kwamba shetani akuje akamrarue. Unaweza kufungulisha mlango na maneno yako ya kinywa chako. How you speak things. Wakati unaona situation ikilegea kidogo, huu unaongeana namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema hii biashara mimi sioni mahali inaenda. Hiyo maneno kidogo inachukuliwa na inaekelewa uzito fulani katika ulimwengu wa roho. Inapewa authority. Inakugeuka, inaanza kukutocha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, ni vizuri sana, sio vizuri, ni danger sana yani. It's very dangerous kutoambia students repercussions za kuanguka mtihani. It's very dangerous kutoambia Mkristo yale mambo yatakayotokea asiposimama vizuri katika pengo yake na kupigania haki yake katika ufalme wa Mungu. It is very dangerous kutoambia Mkristo vile ambavyo shetani amejipanga kumpinga ili ya kwamba asifikie destiny yake akilegea. Na Wakristo wa leo hawajaambiwa haswa ile mipango, vile Mungu ako na mpango na wewe, vile vile shetani ako na mpango na wewe. Vile Mungu ako na mpango na wewe, vile vile mchawi wa kwenu ako na mpango na wewe. Shetani anataka manipulate situations, ana manipulate situations, ana manipulate situations. Hata ukijaribu kuomba namna gani, unaona bado kuna giza, unajaribu kujipenyeza, unaona bado hakuendeki. Ukifika mahali anajua capacity of your strength in the spiritual world. Anajua hata kama huyu dada ako serious sahi, nataka nimpatie miaka 3 aendelee, aendelee, hakuna breakthrough. Uombe mwaka wa kwanza uishe, huoni kitu. Mwaka wa pili huoni kitu. Ukifika mwaka wa tatu, unajua ile nguvu uliingia nayo kwa maombi itakuwa inapunguka, inapunguka, inapunguka. Kwa sababu sasa vile umeona mama vile amesema hapa, tumeomba sasa ni miaka 10 hatujaona mtoto. Faith imeanza kufade, hope imeanza kufade. Maana anajua strength yako ile ulianza nayo speed ya maombi, ulikuwa unafikiria Mungu atakuja kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu waliingia kwa maombi na nguvu, akafikiria Mungu, ile moto yenye nasikia, ile moto yenye nasikia tu mimi, kesho nitainua kiwete. Mimi nakwambia reality. Kuna watu waliingia kwa maombi na nguvu, wakasema sasa kesho, ngojeni Mungu hii mwaka ishi. Hii mwaka itaisha. Mwaka ikaisha, ingine kuongezeka, ingine kuongezeka. Na shetani akatumia hiyo weapon ya hopelessness, discouragement. Eh? Akwambia sasa huyu mkuu anaambia nini watu? Mwaka ndio imechapa, mwaka imeanza kitu. Hiyo ingine ndio imeongezeka. It takes a man, inachukua mtu ambaye ako stable in the spiritual world. Ndio tumesema kwamba unaenda kama unataka kujenga ghorofa ya ghorofa 20 kwenda juu, lazima uende chini sana, uchimbe kabisa, ulay foundation zako katika rocks. Inachukua mtu ambaye ako stable, unmovable, ambaye ako na grace of lasting, kukaa mahali pamoja, kukaa in the presence of God for long time or for long period. Ndio Mungu anakutana na mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wako na mbio sana ya kwamba Mungu aingilie maisha yao, lakini hiyo speed huwa haifanyiki miguuni hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mwaka moja mbele za Mungu, siku moja mbele za Mungu kama miaka 100 mbele ya mwanadamu. Biblia inasema hivyo ya kwamba siku moja mbele ya mwanadamu, siku 100, miaka 100 mbele ya mwanadamu kama miaka mbili, mwaka moja mbele za Mungu.
So katika ulimwengu wa roho kule mbinguni, they don't operate with time. They don't operate with time. They operate with seasons. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because God was there before time. Si yeye ndiye aliumba time in the book of Genesis. Akasema iwe asubuhi, akasema iwe jioni, ikawa siku ya kwanza. That is time. So he was there before the time. So don't give God time. Useme tu mimi nimekupatia miaka 3. Hiyo miaka 3 labda kwake anaona kama wanao. So ndio maana utachoka ukiomba miaka 3.
Yeah.
Ndio maana utachoka uachane na maombi. So you just be there. Whether hali ruhusu ama hali isiruhusu, you just be there. Just be there. Be available. Let your availability, wacha kupatikana kwako kuwe hapo kila mara. Wakati hali imeruhusu, wakati kumepambazuka, wakati mvua imenyesha, wakati mvua haijanyesha, Mungu ajuange huyu hapa ako pale. Wakati malaika wake wanapiga raundi, vile maskari wanapiganga raundi mtaani jioni, wanakupata uko at your place. Kesho wanaweza kuja na kabahasha wakupate hapo, wanakuambia chukua hiyo ni bonus kwanza. Lakini wewe sasa mara huko hapo, mara hauko. Kuna weapon fulani ambayo shetani anatumianga kwa Kristo ingine inaitwa on and off. On and off. On and off. Na hiyo on and off ndio inafanyaga Mkristo sometimes anakuwa moto, wengine anakuwa baridi. Kwa maana wakati uko on mara mingi utakuwa moto. Lakini kuna ka button fulani shetani ata switch. Either kakuleta mambo ambayo unaona ni mazuri katika maisha yako, ama kakuleta shida. Unajua hata shida shetani sometimes ana manipulate. Upatikane na jambo fulani ambalo lazima uattend. Na unasema hiyo siwezi kosa kuattend. Amesha switch off. Wakati unaenda huko unakuwa drained. Ile kamoto umekusanya na unaenda labda kukutana na watu ambao wamejaa mambo ya dunia, mna cooperate katika ile zungumzo wanapiga, anakudrain hapo. Ana make sure ukirudi utarudi kama bado umenyonywa kila kitu ambacho ulikula, uko mkafukafu. Unaanza kuwa umedidimia tena, unahitaji kufanyiwa recharging. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani anatumia pia on and off kutupia Kristo spirit of confusion. Hata ukirudi unashindwa ile maombi nilikuwa nimeomba nilikuwa nimefikisha wapi? Unaanza kutafuta network. Unaanza kutafuta network. Kuna wakati nilikuwa naambia wapendwa ya kwamba maombi sio maombi pasipo kuguza mbingu ama pasipo mbingu kufungukia. Maombi sio maombi tu ati tunakuja hapa nasema Baba anakuja mbele zako. Tunatoka hapa na assume maombi imesikika. Kuna ufalme, kuna principalities ambao zinatawala katika anga. Maombi ni maombi baada ya kudeal na hizo principalities ziondoke. Sasa maombi iende mbinguni direct. Unajitengenezea highway in the spiritual world. Kuna mambo unaweza omba hata wanawa utoke hapo useme uone ni kama umechoka, hakuna kitu, hakuna breakthrough. Hiyo maombi nataka kuniambia imefika wapi? Kuna vitu lazima udeal nazo ambazo shetani ameshaekeza katika hapa ulimwengu wa roho.
Yes.
Udeal nazo kwanza. Unaweza deal na kuna mahali unaweza enda udeal na hizo vitu hata karibu wanao ama 2 hours. Au hujaienda kesha mahali ukute kesha imekauka tangu ianze mpaka iishe. Kuna breakthrough. Na ni kesha. Wamekesha 8 hours ama 10 hours. Lakini hakuna breakthrough. Inamaanisha bado hizo seals ambazo zilikuwa zimekalia anga hazijapasuliwa. Hakuna mtu ambaye amekusanya capacity ama ako na authority fulani ambayo inaweza ikapasuanisha hizo seals ili ya kwamba ile ibada wanafanya pale ikaweze kupenya iingilie Mungu direct. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani anatumia hata seals kufunika anga ili ya kwamba watu wasipate njia nzuri ya kucommunicate na Mungu. Na hizo anga huwa zinafunikwa wakati mwingi, wakati mtu ako on and off. You don't understand hata nini inaendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio tunahimiza Wakristo ya kwamba mara mingi wakati kwa kutembea kwao wakuwe connected na mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati unatembea, kuwa mtu unaomba. Kuwa mtu unaomba hata katika kutembea kwako, hata wakati unafanya kazi. Ili ya kwamba hata unapoingilia sasa maombi yenyewe kirasmi, haikui mzigo, haikui vigumu kutafuta hiyo network ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Are we together?
Amen.
So kwa sababu hiyo, in the book of Ephesians, Waefeso 6:11 wao sema kwamba put on the whole armor of God That ye may be able to stand against the wiles of the devil. Mvae silaha zote za Mungu ili ya kwamba mkaweze kusimama kinyume na njia za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, maana kuna hila zake ambazo hizo hila zinahitaji silaha za kiroho. Hatuendi kununua mapanga ama matindo ama manyundo, ati tuanze kupiga silaha zake, tuanze kumpiga. You put on the whole armor of God in the area of prayer. In the area of prayer, hapo ndipo. Na in the word of God. Ukiendelea hapo chini utaweza kuelewa hizo silaha. Mpango wa Roho ambao ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaelewa hizo silaha na hizo silaha zimewekwa vizuri kulingana na vile mtu anavaa akienda vita. Amepewa viatu, amepewa mshipi, amepewa mpaka breastplate, amepewa mpaka helmet of salvation, ili ya kwamba ukaweza kusimama against his wiles. Sasa hizi wiles zake ni gani? You have to study the wiles of the devil, the wiles of the enemy. Huwa tunasema kwamba shetani si ati ni kwamba ni mtu ambaye hata amepiga gym ameunga mwili. Ni mtu ambaye ako subtle. Subtle kusema ni mtu ako na ujanja fulani, anaweza kuleta information fake na akakuwekea hapa mbele na wewe ukaiona kama original, kama if you don't have discerning spirit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you don't have discerning spirit, anakuletea information fake, alafu unaiona hapo mbele unaona ni original. Unajua hata wale watu wanatengenezanga pesa. Usiwaone ati ni wazembe, ati wa kufanya kazi ndio wanatengeneza pesa fake. Wako na intelligence fulani ambayo wanaitumia kutengeneza pesa fake, mpaka mtu mwenye hajui pesa original akiiona anafikiria ni original. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu anachukua noti ya thao anaistudy, anaiangalia, hii simba inakaa namna gani, hizi namba zinachorwa namna gani. Huyo mtu unataka kuniambia ni mzembe?
Hapana.
Shetani sio mzembe, wewe ndio mzembe na muokoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Brother, ningependa utuguzie hiyo tune kidogo. Agree. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Anaistudy. Anasema hii noti nitachukua karatasi gani ili nitoe kama hii, kama hii. Hata kama sio original lakini ikae kama hii. Mpaka nichanganye wazee na wamama wakaiweza kuiafford. Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya mambo yake. Hata wakati alidanganya Adam na Hawa in the book of Genesis, ile information aliwaendea nayo ilionekana kama ile yenye Mungu alisema, lakini haikuwa hiyo. Na wakabuy hiyo information wakaweza ku... Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Bible inatuhimiza tuvae silaha zote ili ya kwamba tukaweze kumpiga shetani na kujua hila zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Taenda kwa haraka. 2 Corinthians 2:11 nasema, lest Satan should get an advantage of you, of us. We are not ignorant of his devices. Ya kwamba shetani asipate advantage kwetu sisi, kwa maana hatukosi kujua njia zake. Usikose kujua vile shetani anaoperate, mpendwa. Mkristo ambaye ako life spiritually, shetani akiingilia mahali yako ana sense mapema kama hajaenda mbali. You have to sense very early na kwamba aka ni kapepo na ukainukie. Unajua shetani akiingia mahali aingiange na mwili wote hivi atipapo. Anaingizanga kichwa akiwasikiza. Hata akiingia kwa ndoa anaingizanga kichwa anawasikiza. Mzee amekuja amechelewa, aone mama atareact namna gani. Mama akinyamaza, mzee anaingia akigombana. Ama kama nyumba yako kuna mama ambao hataka mtu aingie kwa nyumba na viatu, anaingia na viatu anakanyaga carpet ya white. Shetani ametegea, anataka asikie vile unainuka. So kama wewe haujajazwa roho na hujajua wiles za shetani vile huwa anaoperate, unainukia mzee, namwambia mimi sio maid wa kufua hii carpet. Unafikia hii kazi kupanguza inafanywa kwa urahisi, unaingiaje na viatu? Sasa naye mzee akijani nini, naye mzee pia naye anainuka. Ambie hii nyumba wewe unalipanga hata kama unapanguza carpet. Hii nyumba mimi ndio nalipa. Eh? Mimi ndio nalipa. So acha niingie vile nataka.
Shetani ameshaingia, ameshaingiza mabega. Akishaingiza Mungu sasa, kila mtu anakuwa sasa juu. Ama anasema hata mimi nitaenda kwetu. Sasa siuende. Umeshasema maneno, umesha register, utaenda kwetu. Ameshachukua hiyo neno, nitaenda kwetu. Inakaa hapa. Inapigwa rubber stamp. Anaekelea uzito pa. Hiyo neno inakuwa na authority. Hiyo neno kesho inaweza vunja ndoa yako. Kesho hiyo neno ulisema hivi, kama hauta withdraw. It takes a man ambaye ameharibu kitu, yule mtu kwenda kuitengeneza in the world of the spirit. Mtu akiharibu kitu, yeye ndiye anapaswa kuhukumika. Yeye ndiye anapaswa kujukumika, aende arekebishe ile kitu aliharibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's a wile of the devil. How do you operate? Ni mzuri uelewe wakati shetani ameingia hata katika mume wako ama mke wako. Unakuta kuna season hapo anakunyamazia, anakuta kunyamazia, kitu hasa hivi. Haongei, anafura tu. Haongei. You have to decide ya kwamba huyu ni shetani ameingia hapo. Huyu ni shetani you know. Bwana asifiwe sana. Hatukose kujua njia zake. Tusikose. Tusikose kujua njia za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuwa una attend meetings za kanisa kama kawaida. Una attend meetings, una attend meetings, una attend ibada ya Jumapili, una attend meetings nzuri. Shetani anakuja na kawaida fulani. Ukitaka kutoka tu hivi, mtu anakukwaza. Kuna wakati fulani makanga alitukwaza miaka ya kitambo hapo nyuma. Mpaka nikasema nifunge siku na huyu jamaa nirudi kwa nyumba ama. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naishi huko kule Kariobangi na nilikuwa nakaa kule Rube. Nilikuwa sijaoa. Sasa hiyo wakati sikuwa na pesa ya kutosha kwa mfuko. Nilikuwa ninapanda gari ya kwenda Donholm. Najua Donholm ilikuwa na 10 bob. Na yeye sasa anaitisha 30. So nikakaa kwa stage. Na ngoja gari ya 10. Anaitisha 30. Na tulikuwa tumeng'ara hapo masuti na jamaa mwingine. Akasema unakataa kulipa gari ya 30 bob, mnaenda kutolea sadaka, pasta sadaka ya 500. Sema huyu jamaa ananiambia nini? That's a wile of the devil. That's a wile. Ukasirike, roho yako ichafuke. Urudi kwa nyumba. Mama, unaweza kuwa mzee wako hajaokoka. Unajipanga asubuhi kwenda kanisani. Mzee wako anakulima tu moja, moja tu. Unasema hiyo kanisa waje ikae. Hiyo kanisa si hiyo. Hiyo kanisa gani mnaenda siku hizi mapasta? Yaani anakwambia kitu mpaka unaona hata angenipiga viboko. That's a wile of the devil. Ya kukufisha moyo. Kuendelea na kupigania hatima yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siana alikuwa anavunjwa moyo na Penina. Anakuwa anavunjwa moyo. Na moyo sasa umekuja hapa kufanya nini? Upate hata mtoto, uache kutumatuma watoto wangu. Mpaka anaona ile maombi anaomba ni kama wezi. Ilimbidi siku moja akusanye ujasiri, akasema sasa vile nilikuwa napigana hii vita ni kama sio vile inafaa kupiganwa. Mpendwa, ukiona umekwama mahali pamoja na unajaribu kupigana vita na ipenyi, jaribu kubadilisha njia ya kupigana. Jaribu kuobserve. Hii vita sasa nimepigana na Rubu muda mrefu. Nimepigana na mawe muda mrefu na haifaulu. Sasa nitaomba Mungu anipatie njia nyingine. Nilikuwa naomba tu maombi ya 3 hours. Na sipati mtoto. Now let me enter. Let me wacha lunch deep. Let me lunch deep. Sasa acha nichukue njia ya kufunga sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani akicheza anasikia umetangaza kufunga 3 days dry fasting. Tuko na wewe mpaka njia ipatikane. Na unakwama hapo kabisa, hata kama unaona unagonga ukuta, wewe kwama. Mpendo, utapata hapo watu kujua kukwama mahali. Ya kwamba hata kama hali imefanya hivi maji, unaifanyia maji. Wakati hali ni ngumu, hata unakuwa mgumu. Wakati shetani amemanipulate situation, unaona unakosa hata fare kuja kanisani, anza kutembea na mguu. Piga wimbo yako. Hata kama uko na simu weka earphone kwa masikio. Anza kukuja. Kuna mahali malaika atakupatia hapo. Hujaisikia kuna watu walibebwa kwa gari bure na hakulipishwa kitu. Na makanga alikuwa anajua si hata alimgonga, si hata nilikaa akakosa kunilipishia pesa. Makanga aliniambia kuja nikubebe bure. Wakaenda mission ya Mungu. Wewe hujaanza ndio maana hujaona. Just start. Start from somewhere. Hiyo safari unaona ni ngumu, just start from somewhere.
Mungu atakukuta kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Start from somewhere. Wacha kukaa chini kusema ati kama yule kiwete. Wacha kuwa comfortable katika hiyo hali ati kwa sababu umeona mambo imekuwa vile hutaki. Wewe ndio unapanga mambo yako, sio shetani anapanga. Wewe sema we are the kings, we are the kings in the kingdom of God. This is a kingdom of priests and kings.
Yes.
Na mfalme angojiangi atapangiwe kitu. Mfalme akiamrisha siku ya leo ukue hivi na hivi, kunaanza kukua. You are a king of your own life. Ukiamua ya kwamba kutakuwa hivi, hata kama mapepo imeweka vizuizi vingapi, lazima kutakuwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiamua kwamba hii ndoa yangu lazima itakuwa na amani, hata kama mzee amekorogewa wapi, nakwambia lazima itakuwa.
Amen.
Maana inasema kwamba yule aliye ndani mwetu ni mkuu sana kuliko yule aliye duniani.
Amen.
Wewe haufanyi mambo ati kwa sababu ni wewe uko na backup. Uko na Mungu muumba mbingu na ardhi. Yeye anakuunga mkono. So neno lako katika ulimwengu wa roho inakuwa kama command. Inakuwa na authority. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati una hata words, when you are hidden in the word of God, ukisema maneno katika ulimwengu wa roho, maneno haya yanakuwa empowered na malaika wa Mungu, yanakuwa empowered na Roho Mtakatifu wa Mungu, na malaika wa Mungu anaamrishwa kuanza kuyasababisha maneno haya yakawe. Hata kama hayajaanza kuwa, nakwambia kuna watu wanashughulikia hayo maneno. Kuna siku moja ataanza kuwa implicated na utayaona life yakidhihirika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumeomba shetani asituchukulie advantage kwa sababu tunajua njia zake. Kuna vile Mungu aliumba mwanadamu akitarajia mwanadamu huyo aishi, mwanadamu huyo akae hapa duniani. In the book of Genesis chapter number 1 verse 26. Inasema, and God said, let us make man in our own image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created him, male and female created them. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ya kwamba alikuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe na akakupatia uwezo na mamlaka wa kutawala juu ya kila kitu ambacho kinaishi hapa duniani. So wewe haukuumbwa katika design ya kutawaliwa, uliumbwa katika design ya kutawala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkristo halisi anakuwa na authority hata mahali anafanya kazi. Hata mahali unafanya kazi unasikia watu wanakuuliza, wewe unaonelea tufanye aje hapa? Hebu toa maoni yako. Na ukitoa maoni hiyo, kwa sababu iko na authority, iko backed up na the spirit of the Lord, hiyo maoni inaweza chaguliwa itumike zaidi ya maoni ya wale watu wengine 30. Waseme Martin yenyewe amesema kitu, ile kitu Martin amesema, naona tukiimplement kwa hii kampuni inaweza endelea.
Amen.
Because wewe umeumbwa kama mtu wa kutawala.
Amen.
Lakini sasa kama unatoanga maoni wanasema hiyo sasa anaongea hapa nini? Huyu hakuna kitu anaweza ongea. Bado haujafika hata hiyo realm ya kuwa na authority in the world of the spirit, ya kutawala wanyama. Mpendwa, hata kama umeokoka mzuri, kama unapita mahali mbwa zinaumanga wapi, haziwezi kuwa na shughuli na wewe. Maana ulipewa authority over them. Si Daniel alikesha katika tundu la simba?
Yes.
Na simba. Maana alikuwa na authority juu ya wanyama. Unajua wakati Adam alifeli, akaondolewa hiyo neema, lakini wakati tunampokea Yesu tunaokoka, tunarejeshwa katika hiyo land of Eden in the spiritual world. Naanza praying over elements, over animals, over yani kila situation. Mpendwa, unafaa kutawala hata juu ya situations. Unatawala hiyo hiyo situation mpaka inatii. Magonjwa ni situations, kukosa pesa ni situations. Unasema hii situation naitawala hata kama sina pesa, sina fare. Nasema nitapanda gari na nitaenda nitarudi. Hiyo situation unaitawala na unarudi. Hiyo ni element. Hiyo ni na yani Bible inasema the just shall live by faith. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatawala over situations, over elements. Maana Mungu alipatia Adamu na Hawa hiyo uwezo. And God blessed them. Unaona umebarikiwa na Mungu. Mungu akawabariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moveth upon the earth.
Unaona hizi ni baraka za Mungu. Akamwambia be fruitful and multiply. Yaani kuzaana. Na unapaswa kuzaa katika kila area ya maisha yako. To be, yaani kuwa mtu ambaye unaleta, una produce, kuwa productive. In your thinking capacity, ukuwe productive. Mpendwa, usipokuwa productive utatawaliwa sana na hali ya ukame. Mtu ambaye ako productive hata kama hana kazi, ukimpatia 2,000, ukimtembelea baada ya 1 month anaweza kupatia 1,000 yenye imetoka kwa ile 2,000 yenye ulimpatia. Mtu ambaye ako creative, productive inakuja ni area ya creativity. Wewe unafikiria katika maisha yako, unatafuta kazi, unataka tu uajiriwe na muhindi, ama wewe mwenyewe unaweza fikiria kuna kitu unaweza fanya. Hata kama unangoja ile kazi kubwa, unaweza anzia wapi? Where can I start? Unajua kuna watu wameweka ma certificate zao katika wardrobe zikakaa miaka 5, miaka 10. Anasema mimi mpaka nipate hii kazi nilisomea, mpaka nipate kazi ya ofisi. Hajui kama yeye hata anaweza ajiri mtu kesho kwa ofisi yake. So anataka tu yeye mentality ya kuajiriwa ndio imemkula. Kwa hiyo ofisi unataka kwenda kufanya, unaweza tengeneza ofisi kama hizo saba uajiri watu hapo. Kama utakuwa creative kuanzia siku ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipatia mwanadamu mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana. You don't need a lot of money, my brother. You don't need 10 millions. Hauhitaji ati milioni 20. Unahitaji tu a small start. Maana kama umerogwa katika eneo ya creativity na kufikiria, hata kupewa milioni 10 haiwezi kusaidia. Unaweza pewa milioni 10 baada ya 2 months ikuache na madeni. Hivi kuna jamaa tulikuwa tunafanya naye kazi, mpendwa. Na akaunda deal na ikaingia. Akasema mimi nimefanya hii kazi ya kampuni sasa zaidi ya miaka 10. Hii mshahara 17,000 hainisaidiangi. Nataka nikatwe kidole nilipwe. Kwa sababu alikuwa ameona mtu amekatwa mahali kidole akalipwa. Kwani kidole kwenda tu, anasema kwani kidole ikienda tu, si zitabaki vidole nne na nitaendelea kukula kama kawaida. Unaona ujinga? Akafikiria sana kwa sababu 17,000 hazimsaidii. Akipata 500,000 inaweza msaidia. Alikuwa anaishi siku moja akakatwa kidole. Akaenda kuhitaji Wahindi. Kesi ikaenda mahakamani. Wakamwambia usitulie basi tutakuongeza mshahara ukae hapa. Kuongeza ifike 30,000 tutakufuta kazi. Sema hapana, mimi nataka pesa. Akapewa 500,000. Kwa 500,000 sema nataka kwenda Mombasa sasa. Nipigie mwili pole shilingi 50,000 peke yake. 50,000 peke yake nipigie mwili pole. Alienda Mombasa akakaa mwezi mzima. Unajua kurudi baada ya miezi 6 tulimuona amekuja kuomba kazi tena. Kwa the same company alifukuzwa kama mbwa. Sababu hiyo pesa iliishia huko. So kama umerogwa katika area yako ya kufikiria, Wakristo wengi ni wazembe sana. Wakristo wengi ni wazembe sana hata kufikiria. Kufikiria tu, kufikiria yani being creative. Being creative. Kufikiria kuona tu kama mahali umekaa uone hapa nini na lako. Hapa mahali hakuna mtu wa kuchoma mahindi na watu wananuanga mahindi huko wanakuja akikula akipita. Nikianzisha hapa mahindi zinaweza enda.
Yes.
Unauliza soko ya mahindi iko wapi? Jiko naweza pata wapi? Makaa naweza pata wapi? Wacha mambo ya makaratasi weka pale kwanza. Omba wakati tunafanya hapa ribashaka kuhusu ile makaratasi. Hata hii mahindi inaweza tumika njia moja. Mtu atoke huko aseme anatafuta mtu amesomea kitu fulani. Useme mimi niko hapo bwana. Na anakuanga customer hapa anasema ofisi yetu kuna mtu anakosekana. Sijui kama unaweza pata. Upate hiyo nafasi uomokee hapo hivi. Lakini unaona kama kwa nyumba ukisema tu Mungu leta mtu, Mungu leta mtu. Open your eyes and utashiba chakula. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi sana ni wazembe wa kufikiria, wazembe wa kufikiria. Unaweza kuta mtu ana run biashara yake, biashara na 10,000 peke yake. Na hiyo 10,000 inamuingizianga 1,000 kwa siku. 1,000 kwa siku. Na kuna mjinga mwingine akupatiwa hiyo 10,000 anakula na siku mbili.
Hiyo ni sasa.
Unakula na siku mbili na hujui utatoa wapi hata 500 kwa siku.
Juu ikiingia tu kwa macho umeshaona ile viatu yenye inatembeanga ikiwaka. Umeshaona nywele haijasukwa. Umeshaona makucha. Umeshaona eyelashes. Umeshaona suti fulani ya 8,000. Eh? Na hata ukishavaa hizo mavazi, mahali pa kutoa 500 peke yake hauna. Mtu akikuomba 500 umeng'ara tai na hauna. Na mtu ako na 10,000 peke yake na kila siku anaana 1,000 na hiyo 10,000. Ana make sure 1,000 imeingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani sometimes ana block minds za watu. Wana focus mahali Mungu hajataka wa focus. Ile kitu tuna focus Mungu anataka uangalie hapa na wewe ufocus huko. So hata Mungu kukuhudumia huko inakuwa vigumu. Unabaki katika hiyo situation muda mrefu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakwama tunataka niajiriwe na kampuni. Nivae smart kama wengine. Na hiyo kampuni ukipiga mshahara yenye mtu anafanyia kwa kampuni, anapata 16,000. Ukidivide by kwa siku. Bwana asifiwe sana. Unakuta ifike 1,000. Na wewe ukianzia tu biashara hapa kidogo unakuta unajilipa 800 na unaenda kwa nyumba mapema. Lakini kwa sababu mentality yako iko tu lazima nifanye kwa kampuni. Sema huko tu lazima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Mungu akawabariki hawa jamaa, akawapatia akili ya kufikiria, akawapatia authority na mamlaka ya kutawala. Eh? Tukikimbia in the book of First Timothy 6:12 inatuambia fight a good fight of faith. Pigana, mpendwa, destiny inapiganiwa. Kama hujui kupigana kwa maombi, utakuwa mbali sana na destiny yako. Maana hata kama tuna deal na physical, lazima tuingie spiritual, tujue how tunaweza kuwa tunapigana physically, kumbe kuna some obstacles ambazo zimekuwa erected on our way of breakthrough. Paulo anasema nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo salama. Hata wakati anakufa anasema hakuna chochote ambacho nimebakisha ndani mwangu, maana nimetumia chochote ambacho Mungu amenipatia kuinvest katika ulimwengu huu. Sasa hata nikiondoka hakuna chochote ambacho nimebakisha. Bwana asifiwe sana. Si Elisha wakati alikufa na mafuta. Hakuinvest yote hapa duniani akaishia. Ndio maana hata amekufa, mtu mmoja anaenda kuzikwa kwa kaburi lake, anaguzishwa mfupa yake, anafufuka. Mzoga, mtu alikufa miaka 10, ati wewe kama umekufa unaenda kuzikwa hapo. Unamgusa mifupa ya mguu wako unafufuka. Maana amekufa na ile anointing ambayo Mungu alimuanoint kuja kufanya nayo kazi hapa duniani. Mpendwa, anointing Mungu anakupatia kufanyisha kazi hapa, sio tu kama umekufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waimbaji, kama uko na mafuta ya uimbaji, unapaswa kuyafanyishia hapa kazi mpaka yaishe yote. Ukikufa ukufe, sasa unamngojea Bwana siku ya kufufuka. Mnasherehekea na yeye ile kazi ambayo ulifanya hapa duniani. Kuna watu ambao if you don't take serious your destiny, utakufa na mafuta yako yote na ile vitu vyote ambavyo Bwana amekusudia ufanyishie kazi hapa duniani. Wakati mimi niligundua kwamba nimeitwa kufundisha na kuhubiri neno la Bwana, kila nafasi ninaipata, iwe kwa mtandao, iwe live na watu, iwe mahali peke yangu, naitumia kuhubiri Injili. Na ukinifuata mzuri sana utakuta kila mahali, hata kwa mitandao, kila mahali naenda, sipeleki hapo sarakasi. Kama mimi ningekuwa mtu wa kuact, nilikuwa na vituko mingi sana ya kufanya comedy na watu wacheke. Na naweza zipanga na zikuwe comedy mzuri ya watu kucheka na wafurahie. Lakini sasa kwa sababu niliitwa kuhubiri Injili, kila nafasi napata opportunity. Hata kama ni kuandika, lazima nitaandika hapo neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuitumikia wakati mzuri, yaani ile kitu iko ndani yako mpendwa. Kuna pulpit si ati madhabahu peke yake tafadhali. Kuna watu wengi wanangoja pulpit, lazima apewe microphone hivi akwambie kuja utuhubirie. Kuna nafasi kubwa sana huku nje ambazo Mungu ameshaweka za kueneza injili yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nafasi mingi sana ambazo God has already laid. Ukienda mahali kwa junction na uanze kuhubiri injili ya Bwana, watu watakusikiza. Ukienda mahali watu wako busy wanafanya biashara, kama wewe ni mhubiri, uanze kuhubiri injili, watu watakusikiza. Mimi hata kabla sijakuwa mchungaji, nilikuwa tunahubiri na huyu Martin, na nilikuwa nimenunua horn speaker mpaka siku ya leo iko kwa nyumba naiangalia. Ile wanatumia kutangaza dawa ya mende, panya na kunguni. Ilikuwa nayo kwa kampuni asubuhi.
Nahubiri karibu 30 minutes ndio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So you must make sure ya kwamba ile kitu Mungu ameweka ndani mwako mpendwa, usikubali kwenda nayo. Maana kupitia hapo ndio itazaa destiny yako. Itazaa wewe, utazaa watu wengine kupitia hiyo kitu ambayo umeifunga. Kunawezekana hiyo ministry iko ndani mwako itakomboa watu wengine 5,000, itazaa watu wengine 5,000. Hiyo uimbaji iko ndani yako itasisimua, itafufua waimbaji wengine ambao wamelala. Alikuwa amelala akisikia hiyo uimbaji anasema kama sister fulani anaweza imba, hata mimi naenda kwa studio direct. Yule nilikuwa naona kama anaweza imba, hata mimi nataka kuimba. Na kama ndugu fulani anahubiri na watu wanaokoka, kwani mimi ni nani?
Yes.
Lakini kwa sababu umeendelea kukaa chini na ngoja ati Mungu akuje, sasa ndio ulipuke. Hao watu hawataamka.
Right.
Sasa the earnest expectation of the creature. Wanangojea kuona the manifestation of the sons of God. Kuna watu wanangoja kukurithi wewe, kurithi ile huduma iko ndani mwako, na wewe bado hujaimanifest, watarithi hewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto anangoja kurithi gari ya baba, na baba mwenyewe alikataa kuendea gari Mombasa. Sasa gari yenyewe haijamanifest, atarithi nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema fight a good fight of faith. Pigana vita vizuri vya imani. So imani inapiganiwa mpendwa. Imani sio kukaa tu chini na kusema ati mimi nimeokoka naenda mbinguni.
Amen.
Lay hold of on eternal life whereunto thou art also called and hast professed a good profession before many witnesses. Na umefanyiwa utabii mwingi, unabii mwingi mbele ya watu wengi ambao walikuwa wana mpendwa, vile tumesikia hapo tufanyiwa unabii ambao unafika magunia 20. Na wewe mwenyewe uko tayari kusimama in the gap, hiyo unabii haiwezi kutimia. Hata tukwambia utaenda ng'ambo kupeleka huko injili, utakuwa unapanda na ndege unaenda kuhubiri huko. And yet wewe mwenyewe uko tayari kupigania hiyo unabii itimie katika maisha yako. Itakuwa tu just kufurahisha ama kutumbuiza, useme tu mimi ni mtu mkubwa, na hiyo ukubwa yako kuonekana itakuwa vigumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mzuri uelewe ya kwamba tunapigana na shetani ambaye ako na intelligence kiasi gani, ako na uwezo kiasi gani. And that's why the Bible says in the book of Revelation, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wake mdogo ni wa 7. Inasema kwamba and there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Unasikia?
Fought back.
Bwana asifiwe sana. Ati kulikuwa na vita kule mbinguni. Mikaeli na malaika wakapigana na joka ama shetani. Na shetani hakukimbia ati juu anapigana. He fought back. He fought back. Sijui kama umeelewa hiyo statement vizuri mpendwa.
Yes.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao. Shetani hakuona ati vita imetamba mbinguni, sasa hata nijipatie shughuli. Alipigana nao. So if you are not a wrestler in this kingdom, you cannot. Hauwezi ukawin kitu chochote. Maana kama alipigana kule mbinguni, hapa duniani ataacha kupigana. Anapigana na ufalme, anapigana na mwenye alimuumba kweli, Mungu mwenyewe. Hapa duniani atakuja atulie. Anasema resist the devil and he will flee. Unajua the meaning of the word resist. Resist ni mtu ambaye, kuresist sio kutulia. Kuresist inatake mtu ambaye ako na capacity, mtu ambaye ako na courage, mtu ambaye ako na boldness, mtu ambaye ako na stability. Kuresist haichukui mtu ambaye anakaa kama mtu amejihurumia, inachukua mtu ambaye ako na stamina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How do you resist the devil if you are sleeping? Utakemea shetani kama unalala? Kuna mapepo mwingine ambaye inahitaji long period ya kuyakemea.
Yes.
Unakemea leo, unaamka kesho unayakemea, unaamka kesho kutwa una resist hiyo kifungo mpaka inakatika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kulikuwa na vita kule mbinguni, shetani na malaika wake pamoja na Michael. Na kwa sababu alikuwa anapigana na Michael, na Michael ndiye angel mkubwa, Hakuona sasa huyu Michael kwa sababu amenishambulia, wacha tu niende. Hapana. Biblia inasema hata yeye alipigana. Hata yeye alifanya nini? He fought back. He fought back. So usifikirie utatoa kitu chochote kwa shetani bila kupigana. And prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. Na hawakuweza kushinda. Kwa hivyo mahali pao pakaondolewa kule mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And the great dragon was cast out, the old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out in the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice. Unaona kile kitu kilifanyika kule mbinguni baada ya shetani kutoroka. Sasa haya ndiyo yaliyotokelea. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come a salvation. Sasa wokovu umepatikana, and strength, and the kingdom of our God, and power, and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. Maana mshtaki wetu ameshafukuzwa mbinguni, ambaye alikuwa anashtaki watumishi usiku na mchana. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akamshinda kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus is a hammer. Ni hamu fulani ambayo inasaidiaga Mkristo kushinda mapepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, mpendwa. You must understand. Lazima upate ufunuo ya nguvu ambazo ziko katika damu ya Yesu Kristo. Kuna jambo fulani Brother James alikuwa anasimulia asubuhi. Akasema kuhusu Apostle Kawalia. Wakati alienda kutembelea hiyo kanisa, akakuta wachungaji watatu wameshakufa. Kifo cha kustajabisha. Akasema nataka kuomba hapa usiku, akajadiliana yule mchungaji wa pale. Mchungaji akamwambia hii kanisa watu waombangi usiku. Na akauliza kwa nini watu waombangi hapa usiku? Akasema mimi nimekuambia watu waombangi hapa usiku. Akasisitiza akamwambia nataka kukesha hapa usiku wa leo. Mchungaji akasema sasa ni juu yako. Mimi sasa siko na wewe, nimenawa mikono. Wewe kama unataka kukesha, wewe kesha, mimi naenda kwangu kupumzika. Pasipo kujua kwamba hiyo kanisa, kwa sababu wale watu walijenga, waliweka madhabahu fulani, wakaweka Mungu wao hapo ambaye hapendi maombi. So wakati mtu alikuwa anaomba hapo usiku, hiyo pepo ilikuwa inashuka inakatanisha huyu mtu mara mbili, pa, anakufa. Wachungaji watatu walikuwa wameshakufa. Sasa wengine akasema atakesha hapa sasa. Na yeye sasa kwa sababu alikuwa amejua how to engage spiritual warfare. Alikuwa anajua how powerful is the blood of Jesus Christ. So wakati ameomba kidogo, ikafika saa 9, Roho Bwana akamuhimiza aenda pale kwa kona, uende upumzike pale kwa kiti. Akapumzika dakika 20. Akaona kwa sudden akaona kitu kama light. Mwangaza ikatokelezea. Akaona being fulani ikitokelezea huko ambayo iko na sura mbaya. Shetani fulani akitokelezea katika ceiling, ikikuja juu chini yake, ikuja kumwataka kumuua vile imezoea kuua wale wachungaji wengine. Akaanza kusema, akaanza kukiri the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus. Mpendwa, ukitaka kushinda vita mingi husisha damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Ina maji ikikuja. Anaendelea kiri the blood of Jesus. The blood of Jesus. Akapata nguvu, akushuka moyo, akasema, akapata ufunuo, akasema I charge you by the blood of Jesus Christ. Anasema hiyo pepo ilianguka chini, ikapasua mlango wa kanisa, ikaenda ikapasua mlango wa nyumba yenye pastor alikuwa analala, ikatoka ikakimbia ikaenda. Pastor akatoka huko, ilikuwa imelenga kitanda yenye pastor analalianga. Na pastor siku hiyo hakuwa amelala kwa kitanda. Ikapasua kitanda, ikaruka na mlango na ikaenda. Because of the blood of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor akatoka akasema, hey, kuna kitu imetoka hapa mbio na imepasua mlango yangu na ikapasua kitanda na ikaruka nje. Na baada ya kuangalia akaona kuna picha fulani yenye walikuwa wameweka hapo ya miungu ya hao watu yenye inazuianga maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the blood of Jesus Christ, hiyo damu ya Yesu Kristo takasa hata nyumba yako wakati unaenda kulala.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kwa mapepo na alikuwa ameokoka. Akasema wale watu ambao wanataja damu ya Yesu Kristo huwa inafanya wana suffocate.
The agents of the enemy. Wakati wanasikia damu ya Yesu Kristo inatajwa wakiwa hiyo environment, wanasikia ni kama wanasuffocate, wanakosa kubreathe. Wakati mmoja walienda kutembelea watoto wa mshirika mmoja na wakakuta hao watoto wamelala, mahali wamelala ni kama wako in the flood of blood, na mahali hapo hawawezi waka access, maana hiyo damu inawanyonga hewa, wanahisi ni kama wanachomeka, wakashindwa ku access maana hiyo area, maana hiyo mshirika alijua kuitisha damu ya Yesu Kristo mahali ambapo damu ya Yesu Kristo imetajwa ni kama security kwa hapo, no demon can access in that place. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa mshinda kwa shuhuda yao. Wakristo wengi hata hajui kushuhudia Mungu, huwa anashuhudia wakati mambo imeenda vizuri. Shuhuda neno la Mungu, shuhuda neno la Mungu, shuhuda declaration of victory concerning your life. Sema kwa jina la Yesu Kristo, hii situation lazima itaondoka. Najua mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio kushuhudia. Bwana hata ukipigia Mkristo mwingine simu, mwambie Bwana asifiwe, anakuambia poa. Yaani hata hana ushuhuda wowote. You don't embrace even the grace of salvation. Sema Bwana amenilinda, Bwana amekuwa mwaminifu, Bwana amenilinda na familia yangu. Mimi naona tuko salama, namshukuru Mungu na nazidi kumungu. Hiyo ni ushuhuda mpendwa. Sio lazima uwe umepata umewin jackpot ndio useme sasa jana niliwin jackpot lazima nishuhudie. Hapana. Bwana amekuwa mwaminifu kwa familia yangu. Hiyo ni ushuhuda. Mungu anajua ako na share katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na sasa hao malaika ndio wanashuhudia huko kule mbinguni wakisema ya kwamba shetani ameshatoroka sasa, hapa ushindi umeshapatikana. Yasema verse 12, therefore rejoice ye heavens and ye that dwell in them. Na anasema woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he knoweth that he hath but a short time. Hiyo statement is very crucial. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari. Nasikia ole wa nchi na bahari. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa usimame kwa miguu yako. Pendwa, ni vizuri kuambia Bwana kufundishe kupigana vita zako. Kupigana vita zako. Paulo anasema fight a good fight of faith. Anasema kwamba sirushi ngumi kama mtu ambaye anapiga hewa. Anasema ole wenu ambao wanaishi duniani, kwa maana wakati wenu shetani ameshakuja hapa na anajua wakati wake ni mchache. Na mahali Yesu anasema ya kwamba wale 70 wanakuja anamwambia Yesu Kristo ya kwamba tumeombea watu wenye mapepo na hata mapepo yamekiri, yametuogopa na yakatoroka. Yesu anawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yametetemeka. Furahini kwa sababu jina lenu yameandikwa katika mbinguni. Maana nimeona shetani ameshuka chini kama radi, kama lightning, kwa kutesa watu wa dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You must be willing. Lazima ukuwe umeamua ya kwamba I will fight until the end. I will fight in my prayers. Nitapigana katika maombi mpaka nipate haki yangu. Mtu ambaye amenyang'anywa shamba akienda kotini anaendaka na ujasiri. Anaenda na evidence. Ameenda na chochote ambacho anajua kitamuokolea hilo shamba lirudi kwake. Bwana asifiwe sana. Kama vile wewe ambaye uko na hatima. Mtu yote ambaye ameokoka ako na hatima, usidanganyike. Mtu yote ambaye ameokoka ako na hatima na ako na kitu cha kupigania. Hata kama wewe unasema ya kwamba mimi sifanyangi kazi kanisani, uko na kitu cha kupigania. Uko na destiny. Uko na watu wengi ambao wanategemea kwamba upenye ili ya kwamba maisha yao yakakuwe mazuri mpendwa. Sio kwako tu peke yako. Kuna watu wengi ambao wanangoja ya kwamba upate breakthrough ili ya kwamba ukae msaada wa kwao. Kuna wakati mmoja John the Baptist alituma na mitume akamuuliza ya kwamba Yesu, ni je, ni wewe ambaye una mwokozi ama tungojee mwingine? Kuna watu wengi sana katika jamii yenu wanangojea mtu ambaye atamanifest God ili ya kwamba akasubmit chini yake akaweza kuleta mwangaza katika maisha yao. Na kama wewe peke yake ndio umeokoka kweli, uko na kazi kubwa sana ya kufanya ili ya kwamba uokovu ukaonekane katika jamii yenu.
Na wokovu hauwezi kuonekana katika jamii yetu kwa mikono mitupu. Lazima uende katika ulimwengu wa roho, utokelezee huko na vitu kadhaa ambazo utaenda kuonyeshana kwa jamii yenu. Watu wakianza kuziona wajue kweli God is real, wakasubmit chini yako, aseme nataka kuombea wokovu kama huyu ndugu. Mpendwa, wokovu ambao hauna result sometimes unaboa. Maana tukisimama mbele ya watu unakosa kupewa chance ya kuongea. Maana watu wakianza kuongea mbele ya watu wanaanza kuchunguza, wanaangalia kutoka juu mpaka chini, wanaona sasa hakuna kitu unaweza tuambia. Lakini wokovu ambao uko na results unaleta impact kubwa katika generation yetu. Na wokovu kama huo ni mtu anapigania, anajitoa mhanga, anasema I will fight the battle, nitapigania ndoa yangu mpaka mume wangu asimame. Hata mume wangu ambaye amekataa kanisa nitampigania katika maombi mpaka Roho wa Bwana akaende akamtamalaki. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Ikiwa